Tarehe 17 ya mwezi Septemba mwaka 2024. Bila shaka mzima wa afya, hujambo na karibu katika Clouds TV alasiri. Langu jina ni Sofia Kesi pamoja na mwenzangu mkalimani wa lugha za alama ni Fausta Salakana, lakini hapa ninaye partner wangu wa nguvu Playmaker Master Tindwa. Karibu sana utujuze yahe kilichojiri katika viwanga mbalimbali vya michezo ulimwenguni, japo jana ulitunyima pilau.
Jana sikunyima pilau ila nadhani nilikuwa matatizo ya kiafya.
Bali
Ligi kuu ya Tanzania nimetoka kuangalia mchezo muda si mrefu. Singida bado wanaonyesha wao ni wababe mpaka sasa, wamezidi kujikita kileleni baada ya kupata ushindi muda si mrefu dhidi ya Pamba Jiji kule mkoani Mwanza.
Okay.
Lakini pia leo ni usiku wa mabingwa barani Ulaya. Champions League inarejea tena hii leo, michezo kadha kadha inapigwa. Lakini pia tutazungumzia kuhusiana na masuala ya masumbwi. Anthony Joshua anataraji kuweka rekodi Jumamosi hii pale Wembley katika mchezo wa heavyweight.
Okay.
Lakini pia Raducanu baada ya kufanya vibaya katika michuano ya US Open ameibukia kule Korea Kusini.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo basi mtazamaji, kwa hayo na mengineyo mengi ataeleza kwa urefu actually kama ilivyo kawaida yake, muda wake ukifika atajidai, utaweza kuyajua kwa kina.
Yeah.
Kwa sasa hivi anatupa fursa ya kuweza kuangazia undani wa alasiri na jicho la habari na mengineyo ambayo leo tumekuandalia. Karibu. Basi karibu tuanze Clouds TV alasiri tukiangazia undani kama ambavyo nimekudokeza, na hii leo tukianzia kule visiwani Zanzibar ambapo sekta ya utalii visiwani Zanzibar bado inaendelea kuwa sekta mama ambapo inachangia pato la taifa kwa asilimia 30 na kutoa ajira rasmi zaidi ya 33,000 na ajira zisizo rasmi kama 66,000 na huchangia fedha za kigeni kwa asilimia 80. Ili kufanya sekta hiyo kuwa tegemeo zaidi visiwani humo, hivi sasa vinawekwa ama imewekwa nguvu zaidi katika utalii wa chakula na kilimo. Kipi ni kwa namna gani inawekwa hivyo kuhusiana na utalii wa chakula na kilimo inawezekanaje? Tujiunge na MWAJABU Shafi ambaye ameangazia taarifa iliyoandaliwa naye Thabit Madai kutoka visiwani Zanzibar.
Utalii ni tasnia kubwa ya huduma za Zanzibar kwa sababu ya asili yake nzuri, urithi, wanyamapori, mila, utamaduni na ukaribu maarufu. Kutokana na sekta hii kuwa uti wa mgongo wa uchumi, serikali imeweka mkakati wa utalii endelevu unaogusa maeneo yote ili kuongeza idadi kubwa ya watalii. Kwa mujibu wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, kwa muda wa miaka 3 idadi ya watalii imeongezeka Zanzibar kutoka 260,000 hadi kufikia 548,503, sawa na ongezeko la asilimia 110.28. Katika mkakati wa kuongeza idadi ya watalii, inaelezwa kuwa utalii wa chakula na kilimo unaweza kuwa utalii endelevu ambapo utachangia kwa kiasi kikubwa fursa za ajira kwa vijana, kutangaza mila na desturi pamoja na kukuza uchumi. Mwenyekiti wa bodi Kituo cha Kilimo Endelevu Zanzibar PPIZ, Dr. Mwatima Abdalla Juma ameeleza namna ya chakula cha asili na kilimo unavyoweza kutumika katika kutangaza utalii na kukuza uchumi wa nchi.
Mimi ningependa kila wilaya, kama sio kila kijiji, kiwe na mtu ana kitu kama hichi hapa kwetu na nje ya kwetu, ili neno lifike mbali, ili sote tuamke tuone kabisa kwamba ni muhimu kuingia kwenye ukulima huu, kama ni eneo ambalo tutapata income yetu, yani tutapata kujikimu wenyewe binafsi, linatuhakikishia usalama wa chakula, wenyewe wanaita food security, kwa sababu sisi kwenye shamba hapa tunavuna kila wiki mara mbili, kila Jumatatu na kila Alhamisi tuna vitu vya kupeleka kuuza, kwa sababu ya namna tunavyolima. Tunahakikisha tunapanda mazao zaidi ya 15 ili uweze kuwa unavuna kila siku.
Sasa tukiwa kila mtu anafanya namna hiyo, hakuna mtu tena atakayekuwa na shida au atakayekuwa na njaa. Akiamka asubuhi, leo kuna papai, kesho kuna parachichi, kuna ndizi, kuna jimbi, lakini ana uhakika kwamba anapata, badala ya kusema shamba lake lote eka 50 au eka 3 zote kazipanda mihogo, anangoja mpaka miezi 6 iishe ndio apate mhogo, lakini mle mle ndani yake anapanda vitu vingine vingi.
Mwatima anafahamisha namna ya kituo cha PPIZ kilivyoanza kutangaza utalii wa Zanzibar kupitia chakula cha asili na kilimo hai.
Utalii wetu wa Zanzibar sasa hivi unapigia kelele suala la kufanya utalii endelevu, wanaita sustainable tourism, na mahoteli mengi ya kitalii yametakiwa kutia saini sustainable tourism. Na juzi tulikuwa na mheshimiwa hapa, waziri wa utalii, alituzungumzia kwamba wanatafuta nyanja nyingine nyingi tu za kiutalii duniani kwingine huko. Mimi nimeenda Peru, utalii wa chakula ni jambo kubwa sana. Yaani watalii wanakuja kule, wanakwenda huko kwenye sehemu vijijini ili kuona watu wanapika vipi. Kwa hiyo sasa, mfano sisi kama zile eventi zetu za Makunduchi wanakopika, ile ni utalii, ile ndio inatakiwa itangazwe kwamba ukija siku kama hii kutakuwa na watu watakuonesha namna tunavyopika na chakula chetu cha kikusini kinavyokuwa, mbaazi zilizochanganywa na chicha na vitu kama hivyo.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Mjini Unguja, Dr. Asha Abdalla Juma, ambaye pia ni mlezi wa kituo cha PPIZ, anawataka jamii kuendeleza kutumia vyakula vya asili ili kurithisha utamaduni wa vyakula kwa vizazi vijavyo.
Tunawahimiza Wazanzibari wengi wasisahau, wakaendelea kung'ang'ania chips and chips, sijui chips and kuku na baga baga, ambapo kwa mdomoni vitamu, lakini ukivichunguza katika health wise sio vizuri sana. Kwa hivyo tunawakumbusha watu turudi kwenye asili yetu, ndizi ya kuchemsha, mihogo ya kuchemsha na mboga na kadhalika.
Nao wadau wanatumia fursa hiyo kuwakaribisha wananchi na hata watalii katika maonyesho ya tatu ya kilimo hai na vyakula vya asili ambalo hufanyika Dole Zanzibar.
Karibisha sana watu kwenye event ya Farm to Table, lakini leo nipo hapa pia kuwakaribisha sana wananchi wote Tanzania nzima kuja kwenye tamasha la Kilimo Hai. Hii ni awamu yetu ya pili kufanya hili tamasha, na tamasha hilo litakuwa kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 29, na tarehe 24 ndio tutakuwa tunalizindua rasmi, na panapo majaliwa tunategemea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa tamasha hilo.
Sio licha ya kula tu, lakini wanapata elimu zaidi, ni unaweza ukajiongeza ukaacha maisha ya kutumia kemikali ukarudi kwenye njia sawa ambayo ni njia ya asili. Na ndio maana pia tamasha letu Zanzibar Organic Festival, pia tamasha letu la asili la kilimo hai linalenga vitu hivyo hivyo, kwamba tunataka watu wanaokuja, wajasiriamali au wadau wataokuja wawe kwenye tuseme kiwanda cha asili, kwenye fani ya asili, kama ni hata utamaduni pia, kama ni kuchonga vinyago ama ni mkulima naye awe anafuatilia.
Maonyesho hayo ya tatu yatafunguliwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo wananchi watapata fursa ya kujifunza namna ya kulima vyakula vya asili bila kutumia kemikali zinazomuathiri binadamu.
Basi asante sana MWAJABU Shafi kwa kutupeleka visiwani Zanzibar, ambapo mwenzetu Thabit Madai ameangazia suala hilo la chakula na ambacho nasema ni utalii wa chakula pamoja na kilimo katika tamasha hilo ambalo linafanyika huko. Basi kwa sasa tunapata fursa ya kugeukia mikoa mingine kuangazia jicho la habari. Habari hii leo basi linapata fursa ya kuanzia Mafia, ambapo wakulima wa mwani visiwani Mafia, wengi wao wakiwa ni wakina mama, wameiomba serikali kuwatafutia soko la uhakika la bidhaa hiyo kufuatia sasa kuwa na mnunuzi mmoja ambaye anazidiwa mzigo baada ya uhitaji katika soko la kimataifa hasa la China kuweza kupungua. Kutoka kwa mwenzetu huko Mafia, Khadija Waziri ambaye ameangazia taarifa hiyo kwa Pwani hapa studio hii leo, nasomwa naye Victor Maganga.
Licha ya wananchi wa Jibondo huko Mafia mkoani Pwani kupambana kuondokana na shubiri ya umaskini kupitia kilimo cha mwani, bado wanapitia shubiri ya ukosefu wa soko la bidhaa hiyo. Wakizungumza kisiwani Jibondo, wakulima hao ambao wengi ni wanawake akiwemo Halima Said, Hawa Saif na Neema Ali wamesema waliposikia fursa kupitia uchumi wa buluu waliuchangamkia, lakini sasa wameingia kwenye shubiri mpya baada ya zaidi ya mwaka sasa kukosa soko la uhakika la mwani visiwani humo.
Ukisha kuuanika uchukue uweke ndani uchambue. Ukisha kuchambua na viroba vya kushindilia mwani tunanunua kimoja buku, na hapo hapo kwa wengine huwezi kushindia, mtafute mtu akushindilie, kiroba shilingi 2,000. Ndio changamoto yetu ndio hiyo. Alafu mtu anatumia bei 700 haitulipi si.
Tajiri anapokuwa mmoja anakuwa kama ananyanyasa wakulima, ananunua anavyotaka. Bei ilikuwa 1,000 mpaka sasa hivi 700, lakini sisi tukiambiwa bei yoyote tunauza, kwa sababu hatuna pa kusemea wala hatuna pa kumuuzia. Wote mwani ndani hauliwi.
Hatuna soko la yani ya kusema labda mimi nina soko nijiachie, kwa sababu toka tulipoanza mwezi wa 11 mara 12 basi hatujapata soko.
Mmoja wa wanunuzi wa mwani kwa sasa, Habibu Yahya, ameeleza sababu ya shubiri hiyo ni kutokana na soko kubwa wanaotegemea kupelekewa mwani huko nchini China kusimama kwa zaidi ya miezi 8 sasa, na hivyo kuomba wadau wengine kuipatia hali hiyo solution.
Sababu ya kwanza, nchi za Ulaya Mashariki mpaka Uchina na wao pia siku hizi wanalima mwani. Na sababu ya pili, hali ya hewa sio salama duniani. Wafanyabiashara wenzetu wadogo wadogo wale na wengine wakubwa wote wamekata biashara, hawataki. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana, lakini tunaweza tu kwa uwezo wa Mwenyezi
Naam, asante kwa kuweza kuleta taarifa hiyo Victor Maganga kuhusiana na zao la mwani ambapo wakulima hao wanalalamikia na wanahitaji kupata soko la uhakika. Huko Kibondo imeelezwa kuwa serikali kupitia imekuwa ikipata hasara kubwa kutokana na baadhi ya wananchi kuharibu miundombinu ya maji pamoja na kukosa uelewa juu ya masuala ya uchangiaji huduma ya maji hasa maeneo ya vijijini wilayani Kibondo mkoani Kigoma. Mwenzetu Muhingo Mwemez anasimulia taarifa hiyo.
Mohamed Almasi ni meneja wa wakala wa maji na usafi wa mazingira RUWASA wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma. Yeye anasema katika kukabiliana na vitendo hivyo wameamua kutoa maelekezo kwa watendaji wa kata na madiwani ili nao wakawaelimishe wananchi katika maeneo yao.
Ya viongozi pia na, ni waase kwamba tuweze kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo tunatarajia kwamba lolote linalotokea wao wanakuwa wa kwanza kuliona. Kwa hivyo tulikuwa tunawaomba viongozi wote tuweze kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kuwaelimisha wananchi wetu.
Wananchi wanatakiwa kutambua kuwa miundombinu hiyo ni mali yao na fedha zinazotolewa ni kwa ajili yao wenyewe, hivyo hawana budi kuendelea kuchangia huduma za maji.
Waweze kutunza miundombinu ambayo tunaiweka kwa gharama kubwa, lakini waweze pia kuwaelimisha kwamba fedha wanayochangia tunatambua kama serikali.
Nao baadhi ya madiwani wamesema zipo sababu mbalimbali zinazochangia matatizo hayo na wataendelea kuwaelimisha wananchi utunzaji wa miundombinu, huku baadhi ya wananchi wakieleza kuwa wengi wamekuwa wakikosa uelewa juu ya uchangiaji huduma za maji, huku wengine wakiharibu miundombinu hiyo kwa makusudi, hivyo elimu na sheria vitumike kwa pamoja.
Katika maeneo ambayo miundombinu hiyo itaharibiwa, basi idara pia ilituelimisha.
Utaratibu ulikuwa haupo, na ukiangalia kwa mfano kama Kigaga, watu walikuwa wanachota bure tangu miaka ya nyuma. Huu utaratibu umekuja ghafla.
Hela ya maji ni kwa sababu sisi huku wananchi hatunaga hiyo elimu, tulishazoea kwamba maji tulishapewa. Kwa hiyo tunayo, ukizunguka kila kona unakuta kuna mto, kuna maji.
Ni muda mrefu watu wanaona kwamba maji hayalipiwi. Ukija kuwaeleza kwamba ni kulipia maji, wanashindwa namna gani waweze kulipokea.
Muhingo Memes, na hii ni Clouds TV.
Naam, asante Muhingo Mwemes kwa taarifa hiyo kutoka Kibondo. Na sasa tuelekee Morogoro ambapo wafugaji mkoani Morogoro wameiomba serikali kupitia wizara inayohusika na mifugo kusimamishwa kwa operesheni ya ukamataji wa mifugo katika wilaya tofauti tofauti unaodaiwa kutozingatia sheria pamoja na kanuni. Mwenzetu Merina Robert kutoka Morogoro ameangazia taarifa hiyo, lakini hapa studio hii leo ikisomwa naye MWAJABU Shafi.
Wakizungumza katika mkutano mkuu wa chama cha wafugaji mkoa, mfugaji kutoka halmashauri ya mji mdogo wa Mikumi B Halima Tarasi, Bwana Pedro Geso mfugaji kutoka wilaya Mvomero na Bi Ana Nyelele mfugaji kutoka kata ya Doma wamesema mifugo ndiyo kitega uchumi na huitumia kuendesha maisha yao, hivyo kuwepo kwa changamoto ya kukamatwa mifugo yao Inakuwa ikiwadidimiza kiuchumi.
Watutambue kuwa hiyo mifugo ndio kitega uchumi. Hiyo mifugo yetu sisi tunaendesha maisha yetu, kutengeneza maisha, kila kitu kutegemea hiyo mifugo.
Sasa hivi wengine hata kule nyumbani wameogopa kuja huku, wanasema tunaweza tukawekwa ndani. Mimi niko naomba kwa ushauri wangu, jinsi mlivyokuja, naomba mkiwa na chifu hapa mbele yenu, hebu fikisheni huu ujumbe unavyotakiwa.
Serikali, kama sisi sio Watanzania, tunaomba mtuoneshe njia ya kwenda hata mbinguni, tufike huko, labda na sisi tukapumzike na mifugo yetu.
Kwa upande wake, askari kutoka Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro ACP Yahya Chande, kwa niaba ya kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama, ameahidi kuziwasilisha sehemu husika kero mbalimbali zilizowasilishwa kupitia kikao hicho ili ziweze kufanyiwa kazi.
Niwaahidi tu yote yaliyozungumzwa hapa, mimi mwenyewe nimeyasikia, nimeyanukuu, nitayafikisha panapohusika. Nadhani kwanza niwapongeze sana kwa utulivu wenu kujaribu kutafuta suluhishi.
Naye katibu wa chama cha wafugaji Tanzania Mathayo Mgusa ametumia kikao hicho kuwahamasisha viongozi na wafugaji mkoa wa Morogoro, akiwemo mwenyekiti na watendaji wake wa chama hicho, na kumteua Emmanuel Shabala kuwa mwenyekiti wa chama cha wafugaji mkoani huko, makamu mwenyekiti Changi Baluta, katibu Pedro Neleni, naibu katibu mkoa Jile Lutamla na Emmanuel Mselem mweka hazina kwa madai ya uzembe wa kushindwa kutekeleza majukumu yao.
Kwa jinsi malalamiko yalivyo makubwa, kwa jinsi manyanyaso yalivyo mengi, naomba kupitia mkutano huu kusema tumetengua wale viongozi wote wa mkoa wa Morogoro walioko madarakani.
Nam, asante sana MWAJABU Shafi kwa taarifa yake Merina Robert kutoka Morogoro. Na sasa tuelekee Geita ambapo katibu tawala mkoa wa Geita Mohamed Gombat amewataka wazazi na walezi wa wanafunzi wanaomaliza darasa la saba kuhakikisha wanawalinda katika kipindi hiki ambacho watoto wakiwa kwenye mapumziko wakisubiri matokeo kujiunga na kidato cha kwanza. Emmanuel Ibrahim ndiye ambaye anasimulia taarifa hiyo.
Katibu tawala Mohamed Gombati ametoa kauli hiyo katika mahafali ya 12 ya shule ya msingi Waja Spring iliyopo mjini Geita na kukazia pia swala la malezi katika misingi ya maadili, dini, desturi na mila za Kitanzania.
Watoto wetu watakuwa na miezi 4 nyumbani au watakapoenda preform 5, preform 1, tuendelee kuwalea na kuwatunza katika misingi ya maadili ya Mtanzania.
Aidha, Gombati amekiri namna mchango wa wawekezaji na sekta binafsi unavyokuza uchumi wa nchi na kuleta maendeleo kwa jamii.
Na serikali itaendelea kujenga mazingira mazuri na kushirikiana na sekta binafsi katika utoaji wa huduma bora kwa jamii.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shule za Waja ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Mhandisi Chacha Wambura, akagusia swala la utandawazi kwa watoto.
Wazazi wangu niwaombe, hebu kanselini habari za watoto kuchukua simu zenu, lakini acheni kuwanunulia simu watoto wa darasa la saba form 1.
Tatizo kubwa la kimaadili ambalo limetokana na mfumo mzima wa malezi kuvurugika.
Kununulia simu kuna faida na hasara zake. Kwa hiyo lazima uangalie, mimi napompa mwanangu simu nina lengo lipi? Kwa hiyo target lile lengo, fanya installation ya programu ambazo zitamsaidia, ambazo unaona hazitamsaidia zilimit.
Ninachopenda kuwashauri wazazi, nilikuwa ninataka kuambia kuwa elimu ni msingi katika maisha yetu.
Kutoka Geita, Emmanuel Ibrahim, na hii ni Clouds TV.
Naam, na kwa taarifa yake Emmanuel Ibrahim kutoka Geita inahitimisha jicho la habari, na sasa tuelekee kuperuzi kurasa zile za mitandao ya kijamii, yani the screenshots. Sasa tupitie kurasa hizo pendwa za mitandao ya kijamii katika the screenshot, na tukianza katika ukurasa wa Instagram wa Nipashe Tanzania, wameandika jeshi la polisi mkoani hapa linaendesha msako ili kumkamata na kuwakamata waliohusika na tukio la mauaji ya Costa Clemens mwenye umri wa miaka 22, mjasiriamali na mkazi wa Maseyu mkoani hapa. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama, Mauaji hayo yamebainika Septemba 15 katika kijiji cha Gwata wilayani Morogoro. Kamanda Mkama alisema mwili wa marehemu ulikutwa kwenye eneo ambalo halina makazi ya watu, huku mwili ukiwa umetelekezwa na pembeni yake kukiwa na pikipiki isiyokuwa na namba za usajili inayosadikiwa kuwa ni mali ya marehemu. Aidha, kamanda alisema uchunguzi wa daktari unafanyika kutambua kuwa mwili huo ulipatwa na shida gani kabla ya kutupwa ama kabla ya kupatwa na umauti. Katika ukurasa wa Instagram wa DW Swahili wameandika, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Uingereza imesema takriban dola milioni 100 zilizotengenezwa na serikali iliyopita kwa ajili ya mpango wa kuhamishia Rwanda waomba hifadhi zitatumika kupitia teknolojia mpya ya wafanyakazi wa kupambana na magenge ya biashara haramu ya binadamu. Hatua hii inaleta taswira gani katika mpango tata ambao ulikuwa ukipigwa kelele katika upande tofauti? Basi kazi kwako, unaweza kupita kusoma katika kurasa hizo pendwa, kubaini zaidi maoni na kile ambacho wananchi wameweza kujadili katika the screenshot. Sisi tumekuletea hayo. Kwa sasa tuelekee viwanjani na Playmaker Master Tindwa.